Chako kwa malengo kama dawa, ili isifike pointi ambapo unakuja hospitalini unatakiwa kuonwa katika kliniki zaidi ya tatu, alafu unapewa dawa kila kliniki unajaza mfuko. Kwa hiyo ukimaliza kunywa dawa zako umeshiba. Muda ni ule ambao uko na afya nzuri, tumia chakula chako kama dawa. Sasa basi, dawa zina malengo mazuri, lakini mstari katika wa dawa kuelekea kwenye sumu na kwenye uponyaji ni mstari mwembamba sana, kuna mpaka mwembamba sana. Usipende sana kila wakati unakimbizana na dawa. Tumia dawa kwa sababu umelazimika kutumia dawa. Lakini pia hapa ninaongelea dawa za asili na dawa za hospitali. Kuna watu wengine wanasema dawa za asili ya si miti shamba tu, zile hazijapimwa hata kiwango cha sumu. Lakini pia aliyekwambia wewe kwamba dawa hii inasaidia, ujue aliambiwa na watu 10 waliopita, yani kuna watu 10 nyuma yake. Wewe leo ukinywa katika kijiko ikasaidia, anayefuata utamwambia hii dawa ukitumia kwenye kibakuli itasaidia. Anayefuata hapo, anayeambiwa na huyo wa kibakuli atasema hii dawa ukitumia kwenye kisado itasaidia. Kwa hiyo unakuja kufikiwa wewe, kumbe dawa ni nyingi ukilinganisha na mtu wa kwanza aliyeitumia.